Media hao ni Young Africans ni wanaingia katika dimba la KMC Complex. Mtazamaji, kama unavyoona basi la wachezaji lo hapo naingia katika uwanja wa KMC Complex leo katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Tanzania Prisons. Kama unavyoona Young Africans mchezo wa kwanza wameweza kushinda katika uwanja huu dhidi ya Mashujaa Football Club. Hali unayoiona saa hizi ni dimba katika dimba la KMC Complex. Young Africans washawasili, Tanzania Prisons nao wameshawasili muda huu. Ni majira ya saa 8, mpenzi mtazamaji wa Chapesa Media, timu zote zishawasili, wanasubiria tu time majira ya saa 10 kamili mchezo uweze kwenda kuanza. Hali ilivyo kama unavyoona dimba la KMC Complex. Mimi naitwa Waziri Tambiko, nyuma ya kamera director Runde. Unapoona kabisa mashabiki washaanza kufika katika dimba la uwanja wa KMC. Hali ilivyo Young Africans nakumbuka mechi ya kwanza ameshinda kupitia kwa mfungaji Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme, akiweka hat-trick ya kwanza katika dimba la KMC Complex. Dube amekuwa na zungumzo mengi zaidi na matarajio makubwa katika uwanja huu, uweza akawa mfungaji bora ligi kuu ya NBC. Maneno ya msemaji afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe akisema hivyo Young Africans watakuwa mabingwa. Lakini kama unavyoona ni mchezo wao wa pili leo katika dimba hili, lakini mchezo unaofuata wanaenda kucheza pale mkoani Dodoma siku ya Jumatano Christmas, watakuwa pale mkoani Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji. Leo Young Africans je, ataibuka na ushindi? Kikubwa dakika 90 ambazo zitatoa majibu kama Young Africans wataibuka na ushindi chini ya mwalimu Said Ramovic, ni mwalimu anajiita mashine ya Kijerumani. Young Africans nakumbuka mechi ya kwanza wameweza kupata matokeo ambayo ni bora zaidi, kupata alama 3 na hatiki ya Prince Mpumelelo Dube. Dube anatabiriwa makubwa mengi zaidi, mwenyewe akisema tafunga sana, nishaombewa mambo mengi, mashabiki wakiwa na kitamba sana kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube. Ni mechi yake ya 12 Dube anafunga dhidi ya Mashujaa, anafunga hat-trick ya kwanza ligi kuu soka Tanzania bara katika uwanja huu wa KMC Complex. Wenyewe Dube anakwambia ni mechi yake ambaye anafurahi na mechi yake ambaye anaenjoy zaidi. Lakini meneja wa habari ya Young Africans Ali Shaban Kamwe akitamba zaidi akisema Young Africans sasa hivi ni timu ambayo ni bora barani Afrika. Wanakwambia ubingwa ni wa kwao. Katika kikosi chao unaona Kibwana Shomari alianza katika kikosi dhidi ya Mashujaa, ameonyesha kiwango kikubwa, kikubwa sana. Je, leo Kibwana anaweza kuanza katika mchezo huu wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Tanzania Prisons? Wenyewe wajelajela akitamba kupitia benchi lao la ufundi Benjamin Asukile akitamba akiibuka na ushindi siku hii ya leo katika uwanja wa KMC Complex. Young Africans ilikuwa ni mechi yao ya kwanza majuzi katika uwanja wa KMC Complex. Wenyewe wanakuambia ndio tumeufungua uwanja na kuondoka na hati. Leo ni mechi yao ya pili dhidi ya Tanzania Prisons. Je, Young Africans wana uwezo wa kupata matokeo? Dakika 90 zitaamua. Na nakumbuka Tanzania Prisons hawana mwendelezo mzuri katika ligi kuu soka Tanzania bara. Tayari washamfukuza mwalimu wao, lakini sasa hivi benchi la ufundi wanatumika walimu msaidizi katika benchi la Tanzania Prisons. Lakini Young Africans mpaka sasa hivi katika msimamo wamecheza mechi 12, wana alama zao 31. Je, leo akishinda anaweza kumfikia Simba Sports, maana Simba Sports ipo juu pale na alama zake 34. Young Africans wenyewe wakijinasibu ubingwa ni wakao ligi kuu soka Tanzania bara. Mimi naitwa Waziri Tambiko nikidunda dunda katika dimba hili la KMC Complex, mtu wa kwanza kabisa niligundua danadana ulimwenguni. Lakini nyuma ya kamera director Lunde. Sasa utatazame majira ya simu chache saa 10 kamili Young Africans anashuka dimbani dhidi ya Tanzania Prison katika uwanja huu. Ni mchezo wao wa pili. Said Ramovic ama mwalimu wa Tanzania Prisons wataibuka nani ataibuka na alama 3. Kama unaona msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ulivyo, vuta ni kuvute. Azam FC wao washamaliza tayari mechi zao zile. Simba wanasubiria mechi zao kama ngapi, na Young Africans ana mechi akicheza mchezo wa leo anakubakiza mechi mbili, anaenda kukipiga mkoani Dodoma, akirudi hapo anarudi hapa KMC Complex dhidi ya Fountain Gate FC katika uwanja wa KMC Complex. Unaona Young Africans akimfikia Simba Sports Club, huyo ni mzee wa utoporo tayari ameshafika hapa katika uwanja wa KMC, akimtaja Prince Mpumelelo Dube, akimtaja Stefano Aziz Ki, Mambo ni mengi, mambo ni kubwa. Toka tazama dakika 90, timu ya Chapesa Media itakupa update zote. Dakika 90 zikitamatika itakupa update ambazo za kimichezo, nani ataibuka na ushindi, nani ataibuka kwa alama tatu katika dimba hili la KMC Complex.